الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وآله وصحبه ومن والاه، أما بعد. مناقبه رضي الله تعالى عنه، matukufu yake, mazuri yake MU'AWIYA IBN ABII SUFYAN, Allah amridhie. La mwanzo katika manaqib zake, kana ahadul kuttabi lirasulillah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa ni mmoja wa waandishi wa mtume wa Allah. Inapoteremka Qur'an, katika wale ambao walikuwa wakiandika maneno ya Allah kupitia kinywa cha mtume sallallahu alayhi wasallam ni huyu sahabiyun jalil MU'AWIYA IBN ABII SUFYAN radhiyallahu anhu wa an abihi. La pili, أخرج الإمام البخاري والإمام مسلم في صحيحهما عن أنس بن مالك عن خالته أم حرام، kutoka kwa Anas ibn Malik kutoka kwa khalo yake Ummu Haram binti Milhan, qalat, anasema nama an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yawman qariban minni, siku moja mtume alilala karibu yangu mimi. Thumma istayqadha yabtasim, kisha mtume akaamka akiwa anacheka. Faqultu, nikamuuliza, ma adhakaka, kipi kinachokuchekesha ewe mtume wa Allah? Qala, mtume akasema, unasun min ummati uridhu alayya, watu katika ummati wangu wamewekwa wazi kwangu mimi, nimedhihirishiwa. Yarkabuna hadha albahra alakhdar, watakuwa wakisafiri na wakipanda katika bahari hii al-akhdar. Kalmuluki ala al-asirra, kama vile wafalme wakiwa wapo katika viti vyao vitukufu, wakiwa wapo katika masofa yao au makochi yao. Al-asirra ni jamu ya sarir, na hii kama anavyosema al-Imam an-Nawawi inaelezea hali ya dunia vile watakavyokuwa. Baadhi anavyoona anasema inaelezea namna watakavyoingia peponi, lakini inaelezea hali ya dunia, lisiati halihim wastiqamati amrihim wa kathrat adadihim, kwa upana wa hali yao na kusimama jambo lao na wingi wa idadi yao, vile watakavyokuwa wakati wanapambana na wakipanda hiyo, wakisafiri katika bahari. Qalat, anasema fad'u Allah, akamwambia Ummu Haram mtume, muombe Allah an yaj'alani minhum, anijalie mimi ni katika wao. Fadaa laha, mtume akamwombea Ummu Haram. Thumma nama, kisha akalala. Athania, mara ya pili. Fafaala mithlaha, mtume akafanya mfano wa hilo, akaamka anacheka na yeye akamwambia. Faqalat qawlaha, na yeye Ummu Haram akamwambia tamko lake lile lile. Faajabaha mithlaha, mtume akamtikia na akamjibu vile vile kwamba Allah akufanye katika wao, Allah azza wa jalla akufanye katika wao. Faqalat ud'u Allah an yaj'alani minhum, faqalat anti min al-awwalin, akamwambia wewe ni katika wa mwanzo mwanzo watakaoingia na kushiriki katika wa kundi la watu hao. Fakharajat ma'a zawjiha Ubadah ibn Samit ghaziya, basi akatoka Ummu Haram pamoja na mumewe Ubadah ibn Samit akiwa anakwenda vitani. Awala ma rakiba almuslimuna albahra ma'a MU'AWIYA, mwanzo mwanzo waliposafiri Waislamu baharini, walipoipanda bahari pamoja na MU'AWIYA. Falamma nsarafu min ghazwatihim qafilina, zama waliporejea, walipotoka katika vita vyao wakiwa ni wenye kurejea. Fanazalu Sham, wakateremka na kuwasili katika mji wa Sham. Anasema faqurribat ilaiha dabba, Ummu Haram akaletewa kipando chake yule mnyama, litarkabaha, ili ampande. Fasara'atha, akamgonga na kumtupa. Famatat, akafariki pale pale. Hadithi hii ni sahihi nayo inaonyesha manaqib ya MU'AWIYA radhiyallahu anhu wa an abihi. Wa akhraja al-Imam al-Bukhari aidan fi sahihihi min tariqi Ummi Haram binti Milhan radhiyallahu anha qalat, anasema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia mtume wa Allah akisema, awalu jaishin min ummati yaghzuna al-bahra awjabu, jeshi la mwanzo katika ummati wangu litalopanda bahari litakuwa limefanya tendo lenye kuwajibisha kupata pepo. Qalat Ummu Haram qultu ya Rasulullah ana fihim, Nikamuuliza yeye Mtume wa Allah, je, mimi ni katika hao? Qala anti fihim, wewe utakuwa katika hao. Thumma qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam awwalu jayshin min ummati yaghzuna madinat Qaisar, jeshi la mwanzo katika ummati wangu litalopambana na kuwapiga vita na kuuvamia mji wa Qaisar, Madinat Qaisar manake Al-Qustantaniya, maghfurun lahum, jeshi hilo limesamehewa. Faqultu ana fihim, nikamwambia je, mimi ni katika hao ya Rasulullah? Hii ni hali ya pili. Ile ya mwanzo ilikuwa yarkabuna al-bahr, hii ni kuipigia vita Madina, Madinat Qaisar ambayo ni Qustantania, kuipigia vita na kwenda kuivamia. Mtume akamwambia la, hapana, wewe si katika wao. Na hii ameitaja al-Imam al-Bukhari. Wa hadha al-hadithu fihi manqaba li MU'AWIYA IBN ABII SUFYAN radhiyallahu anhu. Na hadithi hii tuliisoma inataja matukufu na mazuri ya sahaba huyu MU'AWIYA IBN ABII SUFYAN radhiyallahu anhuma. Wadhālika lianna awwala jayshin ghaza fil bahri kana biimrati MU'AWIYA, na hilo kwa kuwa jeshi la mwanzo liliotoka kwenda kupambana baharini lilikuwa katika uongozi na usimamizi wa MU'AWIYA. Qala Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala, mmoja katika wale wenye kumtusi MU'AWIYA alipokuwa akitaja maneno machafu akawa anasema hawa masunni hawa wenye kujiita wao wa ahlu sunna wanamsema vibaya Ibn Hajar. Huyu ni muongo. Ibn Hajar ana mazuri yake, ana khairi zake, lakini yeye ni binadamu, bali hivi ndivyo anavyoitakidi katika baadhi ya wote ambao walokuja katika ulimwengu. Lakini hawa masahaba ni watu ambao Allah amewasamehe makosa yao na haifai kutajwa kwa ubaya. Kwa hiyo Ibn Hajar ni katika Mashafii, mwanachuoni wa Kishafi anasema fi al-Fath qala al-Muhallab ibn Abi Sufra fi hadha al-hadith manqabatun li MU'AWIYA, hii ni nafasi na daraja na mazuri ya MU'AWIYA, li'annahu awwalu man ghaza al-bahra, kwa kuwa ndio wa mwanzo aliyepambana vita baharini. Waqala Ibn Hajar fi al-Fath aidan wa ma'na awjabu ay fa'alu fi'lan wajabat lahum bihi al-janna, wamefanya tendo ambalo limewajibisha kwa wao kuingia peponi. Qala al-Munawi rahimahullah ay fa'alu fi'lan wajabat lahum bihi al-janna, wamefanya tendo ambalo limewajibisha wao kupata pepo. Au aujabu li anfusihim al-maghfira warahma, au wameziwajibisha nafsi zao kupata msamaha na kupata rehma. Qala Ibn Abd al-Barr wa fihi fadlun li MU'AWIYA rahimahullah, na ndani yake hadithi hii kuna fadhila za MU'AWIYA Allah mrehim. Idh ja'ala man ghaza tahta riwayatihi min al-awwalina wa ru'ya al-anbiya'i salawatullahi alayhim wahyun. Anasema ndani yake hadithi hii kuna fadhila ya MU'AWIYA rahimahullahu ta'ala. Idh ja'ala, kwa kuwa Mtume amejalia, man ghaza tahta rayatihi, yule ambaye atakayepambana chini ya bendera yake, chini ya uongozi wake, min alawwalina, ni katika wale wa mwanzo, wa ru'ya al-anbiya'i salawatullahi alayhim wahyun, na ndoto za manabii ni wahi. Mtume akamfanya Ummu Haram ni katika wale wa mwanzo ambao waliopambana chini ya bendera ya MU'AWIYA, na ile ndoto ambayo Mtume aliiona Ummu Haram anaisimulia ndoto za manabii alayhim salawat salawatullahi wasallam, wa ru'ya al-anbiya, na ndoto za manabii salawatullahi alayhim wahyun. Wa qala Ibn Hajar rahimahullah qawluhu nasun min ummati uridu alayya ghuza, watu katika ummati wangu wamedhihirishwa juu yangu kama ni wapiganaji. Yushiru bi anna dhahikahu kana i'jaban bihim, hii inaashiria kwamba kicheko chake Mtume ilikuwa ni kufurahia kwa yale ambayo wako nayo hao watu wake. Wa farahan lima raa lahum min almanzilati arrafi'a, na pia kule kuwafurahia kwa kile alichokiona kwa wao katika daraja iliyokuwa tukufu. Mtume kule kucheka kwake ilikuwa ni kuvutiwa na kile ambacho wako nacho na kufurahia yale aliyoyaona kwa wao katika almanzilati arrafi'a, daraja zilizokuwa tukufu kabisa. Shahida Ma'a Rasulillah Hunainan, Muawiya katika matukufu yake alishuhudia pamoja na mtume wa Allah vita vya Hunain. Wa a'tahu mi'atan min al-ibli, na mtume akampa ngamia 100. Wa 40 uqiya min dhahab, na uqiya 40 za dhahabu. Wazanaha Bilal radhiyallahu anhu, Bilal alikuwa akizipima na kumkabidhi yeye. Shahida al-Yamama, alihudhuria katika vita vya Hunain, pia alihudhuria katika vita vya al-Yamama. ونقل بعض المؤرخين أن معاوية ممن ساهم في قتل مسيلمة الكذاب، na wakanakili baadhi ya watu wa tarehe kwamba Muawiya ni katika wale ambao waliosaidia katika kuuliwa Musailama yule wa uongo aliyojitia kwamba yeye ni mtume. Sahiba Rasulullah, Muawiya katika matukufu yake amesuhubiana na mtume wa Allah, na hii inatosha juu ya fadhila zake. Leo wewe unakaa na kumsema Muawiya na itikadi yako ikawa ni dhidi ya Muawiya, kutaja mabaya machafu ya uongo ya kuzusha juu ya sahaba wa mtume mtukufu, wewe umesuhubiana nani? Hii ni kheri ambayo Allah kawapa hawa qaumun ikhtarahumullah li suhbati nabiyihi, ni watu ambao Allah amewateua kusuhubiana na mtume wake. Sio kasema kwani wangapi wamemsuhubi mtume? Masahaba ni wabora na ni watukufu. Kwa hiyo huyu alisuhubiana na mtume, alikuwa ni sahiba wa mtume, sahaba. Warawa anhu ahadithun kathira, akasimulia kutoka kwa mtume hadithi nyingi fi sahihain wa ghairihima min as-sunan wal masani. Rawa anhu jama'atun min as-sahaba wat-tabi'in, wamesimulia kutoka kwa Muawiya kundi la masahaba na matabi'in. Thanau as-sahaba wat-tabi'in alayhi. Halafu kuna sifa walizozitoa masahaba juu yake, kuna sifa ambazo masahaba walizozitoa juu ya Muawiya. Walamma futihat ash-Sham wallahu Umar niyabata Dimashqi baada akhihi Yazid ibn Abi Sufyan. Zama alipogombolewa mji wa Sham alimtawalisha Umar kama ni niaba ya Dimashqi, kama ni niaba ya mji wa Dimashqi baada ya ndugu yake Yazid ibn Abi Sufyan. Wa aqarrahu ala dhalika Uthman ibn Affan, na akambakisha hapo hapo katika ile alifanya Umar Uthman ibn Affan. Wa zadahu biladan ukhra, na akamzidishia miji mingine. Lau kama angekuwa ni muovu, lau kama angekuwa ni mbaya, lau kama angekuwa ni mtu ambaye kama wanavyomtaja hawa waovu juu ya huyu sahaba mtume, hawa wasingeyafanya haya wala wasingempa nafasi juu ya kuongoza Uislamu na kuisimamia miji ya Kiislamu. Wa huwa alladhi bana al-qubba al-khadra bidimashqi, na ndio alijenga qubbat al-khadra katika mji wa Dimashqi. Wa sakanaha 40 sana, na akaukaa mji wa Dimashqi kwa muda wa miaka 40. Qalahu al-Hafidh Ibn Asakir, hayo ameyataja al-Hafidh Ibn Asakir.
Walamma waliya Ali ibn Abi Talib al-khilafa, na aliposimamia na kuongoza katika ukhalifa Ali ibn Abi Talib, ashara alayhi kathirun min umaraihi mimman bashara qatla Uthman, wakamshauri wengi katika wale viongozi wale, mimman bashara qatla Uthman, katika wale walioshiriki katika kuuliwa kwa Uthman, an ya'zila Muawiya, amtengue Muawiya ani Sham, amuondoshe Sham, wayuwalli alaiha Sahal ibn Hunayf, na amtawalishe katika mji huo Sahal ibn Hunayf. Faazala Ali ibn Abi Talib, akamuondosha akamtengua. Falam yantazim azluhu, halikukaa sawa jambo la kumuondosha kwake. Waltaffa alayhi jama'atun min ahli Sham, yani halikunyoka. Hapa ndiyo hali ilivyoanza kutibuka na watu wa Sham, kundi lile ndio ambao waliokusanyika kwake Muawiya. Wa mana Aliya anha, na akamzuia Ali katika mji huo radhiallahu anhuma asiingie. Waqad qala la ubai'uhu hatta yusallimuni qatlata Uthman, na akasema mimi simpi bai'a mpaka niletee wale waliomuua Uthman. Fa innahu qutila madhluman, kwa kuwa Uthman ameuliwa hali ya kuwa ni mwenye kudhulumiwa. Waqad qala ta'ala waman qutila madhluman faqad ja'alna liwaliyihi sultana, na yote atakayeuliwa katika hali ya kudhulumiwa sisi tumemweka yule walii wake awe ndio msimamizi, tumejalia kwa yule walii wake mtu wake wa karibu kuwa na sultan, ana nguvu. Fala yusrif fil qatli, Basi asifanye israfu katika kule kuua, innahu kana mansura, yamekuwa ni mwenye kunusuriwa. Warawa at-Tabarani an Ibn Abbas annahu qala ma ziltu muqinan anna Muawiya yali al-mulk min hadhihi al-aya, mimi sikuacha kuwa ni mwenye yaqini kwamba Muawiya atasimamia na kuongoza ufalme kwa aya hii. Haya anayataja Abdullah ibn Abbas kama alivyopokea al-Imamu at-Tabarani. Falamma imtana'a Muawiya min al-bay'a li Ali hatta yuslimahu al-qatala, zama alipojizuia Muawiya kuwa ni mwenye kumpa bai'a Ali mpaka ampe na kumkabidhi wale waliomuua Uthman, kana min as-Siffini ma qaddamna dhikra, basi ikatokezea katika vita vya Sifini hapa ambayo tayari tushatangulia kutaja mambo haya. Thumma ala al-amru ila at-tahkim, kisha jambo likarejea kwamba watu hukumiane kwa sheria ya Allah. Fakana min amri Amr ibn al-As wa Abi Musa, hapa pakatokezea kadhia ya sahaba Amr ibn al-As ambaye yupo katika upande wa Muawiya na Abu Musa ambaye yupo katika upande wa Ali ibn Abi Talib, ma aslafna min quwwati janibi ahli Sham fi sa'da dhahira, yale ambayo yanafahamika katika sehemu hii. Pakatokezea vita baina yao masahaba wa Mtume ridwanullahi alayhim. Wastafhala amru Muawiya, na likawa kubwa jambo la Muawiya. Walam yazal amru Ali fi ikhtilaf ma ashabihi hatta qatalahu Ibn Muljam, anasema na wala halikuacha kuwa jambo la Ali lipo katika kutofautiana, kupishana wale watu wake, mpaka akaja kuuliwa na Ibn Muljam kama taqaddama. Fa inda dhalika baya ahlu al-Iraq Al-Hasan ibn Ali, hapo sasa ikatokezea watu wa Iraq wakampa bai'a Al-Hasan ibn Ali, wa baya ahlu Sham Muawiya ibn Abi Sufyan, na watu wa Sham wakampa bai'a Muawiya ibn Abi Sufyan. Thumma rakiba Al-Hasan fi junud al-Iraq min ghairi iradatin min, kisha akasafiri Al-Hasan akiwa katika jeshi la Iraq basi na kutaka mwenyewe jambo hilo. Warakiba Muawiya fi ahli Sham, na akasafiri na kupanda Muawiya kwa watu wa Sham. Falamma tawajaha aljaishani wataqabala alfariqani saa nnasu bainahuma, zama yalipoelekeana na kukabiliana makundi mawili na majeshi haya mawili, watu wakafanya juhudi baina yao fi as-sulhi, katika kupatanisha. Fantaha alhalu ila an khalaa alhasanu nafsahu min alkhilafa, jambo likamalizia Alhasan ibn Ali kama alivyotaja Mtume kwamba akaitoa nafsi yake katika ukhalifa, wasallama almulka ila Muawiya ibn Abi Sufyan, na ufalme akausalimisha kwa Muawiya ibn Abi Sufyan. Wa kana dhalika fi Rabi'i al-awwal min hadhihi sana, ani sanata 41, na ilikuwa katika Rabi'i al-awwal katika mwaka wa 41. Wadakhala Muawiya ila al-Kufa fakhataba an-nas biha khutbatan baligha, Muawiya akaingia katika mji wa Kufa akawahutubia watu khutba kali sana, baada ma bayahu an-nas, baada ya kwamba watu tayari washampa bai'a. Wastaqathathu lahu al-mamaliku sharqan wa gharban wa bu'dan wa qurba, na pale ambapo tayari shakuwa na muhimili kwa ule ufalme mashariki yake na magharibi yake na mbali yake na karibu yake. Wasumia hadha al-am am al-jamaa, na ukaitwa mwaka huu mwaka wa jamaa, lijtimai al-kalima fihi ala amirin wahidin ba'da al-furqa, kwa kule kukusanyika neno la Waislamu wote kwa amiri mmoja peke yake baada ile furqa kupita muda mrefu. Fawalla Muawiya qadaa Asham Fadala ibn Ubaid, Muawiya akamtawalisha kuongoza na kuhukumu katika mji wa Sham Fadala ibn Ubaid. Thumma ba'dahu li Abi Idris al-Khawlani, kisha baada yake Abu Idris al-Khawlani. Wa kana ala shurtatihi Qais ibn Hamza, na ilikuwa katika jeshi lake Qais ibn Hamza. Wa kana katibuhu wa sahibu amrihi Sarhun ibn Mansur ar-Rumi, na ilikuwa mwandishi wake na sahibu amrihi Sarhun ibn Mansur ar-Rumi. Wa yuqalu innahu awwalu man ittakhadha al-haras, na panasema yeye ndio wa mwanzo aliyeweka walinzi. Wa awwalu man hazama al-kutuba wa khatamaha, na yeye ndio wa mwanzo aliyevipangilia vitabu na akaviwekea khatmi. Wa kana awwalu al-ahdath fi dawlatihi radiyallahu anhu, na ikawa yale matukio ya mwanzo hayo ni katika ile dola yake Allah azza wa jalla amridhie. Laqad imtanna Allahu ta'ala ala rasulihi bisahbi kiramin, Allah amemneemesha mtume wake kumpa masahaba watukufu.
Wa rijalin afdhadh, na watu wenye thamani na ubora wa pekee. Hum khiyaratul khalqi ba'da al-anbiya, hao ndo bora wa viumbe baada ya manabii. Wa hum alladhina hamalu risalata hadha ad-din, na hao ndo walobeba ujumbe wa dini hii. Fabalaghu biha asqaa al-ma'mura, wakaupeleka katika pembe za dunia zote zenye watu. Waqtassahum Allah subhanahu wa ta'ala bisuhbati nabiyihi alkarim, na Allah akawahusisha wao kusuhubiana na mtume wake mtukufu afdal as-salat wassalam. Walaula infiratuhum bil afdaliyya wal khairiyya lamaktira lihadhihi as-suhbati al-azima, na lau kama sikujipwekesha kwao kwa ufadhila huu na ubora huu, wasingeteuliwa wao kuwa na huu usuhuba uliokuwa mkubwa wa kusuhubiana na mtume sallallahu alaihi wasallam, allati ajallu murafaqa ala marri al-usur, ambao ndio murafaka mbora mno kupita umri wote katika huu ulimwengu, yani zama zitavyopita kurafikiana na mtume, kuambatana na mtume ndio jambo lilokuwa bora. Wa hiya murafaqatu afdalul khalqi wa akramihim alayhi salatu wassalam, nayo ni kule kurafikiana na afdalil khalqi, mbora wa viumbe, na kurafikiana kuambatana na yule mkarimu wao ambaye ni mtume sallallahu alayhi wasallam. Thumma innahu qad waqa'a بين بعض الصحابة رضوان الله عليه شيء من الخلاف في أمور اجتهدوا فيها, kisha pakatokezea kwa baadhi ya masahaba vitu katika kupishana, katika kutofautiana katika mambo ambayo wao wamejitahidi ndani yake. Waraa kullu minhum annahu ala haqqin, na akaona kila mmoja katika hao katika haki. Muawiya alikuwa anafanya haya akijua yupo katika haki. Kadhalika wengine walojitahidi katika mambo walikuwa wakifanya wakijua katika haki. Walam yakun ikhtilafuhum hadha min ajli dunyan yarghabuna isabataha, wala haikuwa ikhtilafu yao hii kwa ajili ya dunia ambayo walikuwa wakitaka kuipata, wala mulkin yuriduna intizaa, wala ufalme ambao walikuwa wakitaka kuunyakua, kama yatawahamu alba'dhu min al'amma, kama wanavyofahamu na kudhania hilo baadhi ya watu katika watu wa kawaida. Yani kuna baadhi ya watu wanataja yaliyojiri baina ya masahaba na kuwatusi na kuwasema vibaya kwamba alikuwa na uchu wa madaraka, kama alikuwa na jeuri, kama alikuwa na kadha. Haya ni makosa. Hawa ni masahaba, Allah amewaridhia, Allah amewapenda. Yaliyotokezea baina yao ni mambo ambayo wamejitahidi na hawakuwa lengo lao ni dunia. Bal kana sababu almunshi'u lihadha alkhilaf huwa ihqaqu alhaqi, bali ilikuwa sababu iliyopelekea tofauti hii ni kuisimika kila mmoja haki, alladhi yara kullu minhum annahu ma'a, kila mmoja alikuwa anaona yuko nayo. Faradiyallahu anhum ajma'in. Thumma inna min akbari aljurmi an yaqa alba'd fi as-sahabati al-akhyar, kisha katika dhambi iliyokuwa kubwa zaidi ni kuwasema baadhi ya watu masahaba wa bora, wa yunala mimman sahibu ar-rasul al-karim, na ikawa wanaondoshewa ile heshima na kusemwa vibaya wale waliosuhubiana na mtume. Wahamalu dina wabalaghuhu baada rasulillah, na wakaibeba dini na wakaifikisha dini hiyo baada ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa min haulai sahabati alkiram, na katika masahaba watukufu as-sahabiyu aljalil khalu almuslimin wa amiru almu'minin wa katibu wahyi rabbil alamin MUA'WIYA IBN ABII SUFYAN radhiyallahu anhum wa ardahum. Na katika huyo sahaba mtukufu ni mjomba wa Waislamu, amiri almu'minin, na yeye ndo alikuwa akiandika wahi wa Mola wa ulimwengu, MUA'WIYA IBN ABII SUFYAN radhiyallahu anhuma wa ardahum. Kwa ndugu yangu, ukimwona yoyote katika wale wenye kujinasibu na Uislamu anamsema vibaya sahaba huyu mtukufu, fahamu kwamba huyu ni mtu mpotofu aliyetoka katika njia iliyokuwa ya usawa.